Mamlaka ya Uendelezaji Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA imesema miradi yenye thamani ya dola za Marekani milioni 414.50 imesajili chini ya mpango wa uchumi wa buluu ulioanzishwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa uenezaji na masoko wa mamlaka hiyo Halima Wagao na mkurugenzi wa uenezeshaji wa huduma Shida Kombo walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari kuhusu faida zinazoendelea kupatikana tangu kuanzishwa mpango wa uchumi wa buluu katika kipindi cha miaka miwili. Wamesema jumla ya miradi 39 imesajiliwa ikiwemo miradi ya kilimo na uvuvi, hoteli pamoja na uwekezaji katika visiwa vidogo vidogo 17. Miradi ambayo inatarajia kutoa ajira nyingi kwa vijana visiwani Zanzibar.
Kwa kipindi hiki cha miaka miwili na kwa kipindi cha kuendelea mbele katika hii serikali ya awamu ya 8, Mamlaka Kuu za Uwekezaji ina mipango na mikakati kadhaa ili kuweza kuboresha sekta ya uchumi buluu. Katika mipango hiyo mojawapo ni kama itakumbukwa tulitangaza baadhi ya visiwa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo katika visiwa hivyo tunatarajia kwamba uwekezaji huo utakamilika ndani ya mwaka unaofuata na kutegemea kupata ajira nyingi kwa ajili ya wazao wetu wa hapa Zanzibar pamoja na upande wa Jamhuri. Pia katika kipindi hichi cha kuendelea mbele, Mamlaka Kuu za Uwekezaji pia inaendelea kutangaza fursa za uwekezaji hususan katika uchumi bluu, katika kuboresha uchakataji wa mazao ya baharini. Kwa maneno mengine tunasema ni processing industries, hususan katika bahari kuu, ili kuweza kuboresha value ya mazao yetu yanayotoka katika bahari. Pia mamlaka ina mpango na inaendelea kutangaza bandari yetu mpya kuu ya Mangapwani kwa kutegemea kupata wawekezaji wakubwa ili bandari hiyo iweze kuwa katika bandari kubwa ushindani katika Afrika Mashariki. Kwenye visiwa vilivyopata uwekezaji ni 17 na thamani ya miradi ambayo inatarajiwa kuwekwa pale ni zaidi ya dola ya milioni 20. Sekta ya uchumi bluu naweza kusema wao diaspora wengi wamejikita kujiwekeza kwenye nyumba za ukazi. Kwa ile miradi tunayo ya Fumba kule ya CPS, diaspora wamejiwekeza sana kwenye miradi ya kununua zile nyumba za ukazi. Lakini haimaanishi kwamba wasije kuwekeza wengine, wanakaribishwa sana waje kuwekeza kwenye sekta zingine za uchumi bluu, lakini kwa tukiangalia kwa trend inavyoenda, wengi wamejikita huko kwenye kuwekeza kwenye nyumba za ukazi. Kama tunasema taasisi yetu kazi yake kubwa ni kutangaza fursa za uwekezaji na pia kuwawezesha wawekezaji nchini ili waweze kupata huduma. Kwa hiyo katika kujipanga, mamlaka pia tunakuwa tunatoa vipindi kupitia vyombo vyetu vya habari kutangaza fursa zilizokuwepo za uwekezaji katika hiyo sekta ya uchumi bluu. Kwa hiyo tukitoa vile vipindi na kwa tunawawezesha wananchi kupata kujua zaidi katika huo uchumi bluu kuna fursa gani za uwekezaji ambazo wao wanaruhusiwa kuja kuwekeza pia.
Jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wawekezaji wote wanaowekeza nchini wanapatiwa huduma zote zitakazowawezesha kuweza kutekeleza uwekezaji wao wanaokusudia. Katika kipindi hichi cha awamu ya 8 na miaka miwili ya awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ZIPA kama kituo cha uwekezaji tumesajili jumla ya miradi 39 inayohusiana na sekta ya uchumi buluu, ambapo katika sekta ya fisheries tumesajili miradi 9 yenye mtaji wa dola za Kimarekani milioni 18.29, na katika sekta ya utalii ambayo ni kipengele pia kwenye blue economy tumesajili miradi 30 yenye mtaji wa dola za Kimarekani milioni 213.16. Kwa hiyo hapo tutaona ni ongezeko kubwa la miradi na tunaona ni jinsi gani sekta hii ya uchumi wa buluu inavyozidi kuimarika.
Kwa upande wake, katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar Hafsa Mbamba amesema mpango wa uchumi wa buluu una faida kubwa katika kuendeleza sekta ya utalii kutokana na miradi mingi inayoendelea kujitokeza katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Sekta ya utalii Zanzibar inaendelea vizuri na zaidi tukiangalia miaka miwili iliyopita. Sekta hii kama tunavyojua inachangia kwanza asilimia 29.2 kwenye pato la taifa na takriban asilimia 80 ya fedha za kigeni.
Kwa hiyo ni sekta mama na ni sekta mtambuka, yani cross cutting. Kwa hiyo utalii obviously tukifanya vizuri, na maana na sekta nyingine pia zitafanya vizuri. Lakini tukiangalia zaidi kwenye numbers, kama tunavyojua Uviko 19 umeathiri sana sekta yetu, lakini tukijilinganisha na wenzetu sisi ilikuwa kidogo afueni, sababu hatujafunga borders zetu. Kwa hiyo watalii bado waliendelea kuja, sio wengi lakini tuliwapata. Kwa hiyo kwa mfano mpaka sasa hivi, yani tuseme August mwaka huu, tumeshapokea wageni 394,000 na kidogo. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa, kwa sababu mpaka mwisho wa mwaka 2021 ilikuwa tumepokea wageni 324,000 kama sikosei. Just one second. Yani kiufupi, yes, mwisho wa mwaka jana tulikuwa tumepokea 394,185 hadi August mwaka huu 322,748. Kwa hiyo hapo peke yake kabla mwaka huu kuisha tutakuwa tushaipindukia ile idadi ya mwaka jana, na target by 2025 ni kufikia 800,000. Kwa hiyo hatua tunafanya za kuweza kuongeza idadi ya watalii wanaokuja hapa, lakini hata hivyo ni kuangalia zaidi pia aina ya watalii ambao watakaokuja hapa Zanzibar. Haitoshi tu kusema kwa tunataka watalii wengi, lakini pia tuangalie na fedha ambazo wanatumia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi on average mtalii hawa tunaoita packaged holidays ambao ndio wengi wanaokuja hapa wanatumia takriban dola 313 kwa siku. Kwa hiyo tunataka idadi hiyo iongezeke, na ili iongezeke pia inabidi tuwe na activities za kuwafanya waweze kutumia zile fedha. Huko nyuma utalii tuliouzoea ni utalii wa fukwe. Kwa hiyo wageni wengi wanakuja wanaishia fukweni na hawafanyi activities nyingi. Ili sasa tuweze tuwafanye waondoke pale kwenye fukwe waweze kufanya activities nyingine, waje zaidi labda wafanye activities za kiutamaduni, au kwa Kiingereza wanaita cultural na heritage tourism. Tuna maeneo yaliokuwa gazetted 85, yani historical na heritage sites, na kwa kupitia wizara yetu ya utalii na mambo ya kale kuna maeneo ambayo yanakaribia 10 ambayo yanafanyiwa rehabilitation. Kwa hiyo baadaye yanaweza kageuka yakawa museums na kukawa kuna activities nyingine pia. Lakini pia tumejikita kwa mwaka wa fedha 2022 2023 ni kuweza kukuza utalii pia wa michezo. Kwa hiyo japokuwa halipo kwetu sisi moja kwa moja, lakini kwa kushirikiana na wizara husika pia kuna jitihada za kufanya zinafanyika ili tuweze kujenga kwa mfano wanaita nini hizi state of the art hizi stadiums ili za kuweza kupokea michezo tofauti iweze kufanyika pale ukiachia mpira. Lakini pia na hatua nyingine tulizozifanya ni kuweza kushiriki pia kwenye matamasha na activities tofauti zinahusiana na utalii wa michezo ili kuitangaza Zanzibar. Kwa mfano hivi sasa hivi kuna World Cup Qatar, pale tuna banda la pamoja pamoja na wenzetu wa TTB, Tanzania Tourist Board, na Kamisheni ya Utalii pia ipo pale. Tupo katika jitihada za kuitangaza Zanzibar. Mwaka wa fedha uliopita mwishoni tulihost kitu kinaitwa Tanzania Football Summit ambayo pia ilivutia wachezaji mashuhuri, kwa mfano Khalilou Fadiga ambaye alichezea Inter Milan, alikuja kocha yule wa zamani wa Chelsea, Avram Grant. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tuliojikita nayo kwa mwaka huu wa fedha. Maeneo yapo mengi, lakini hatuwezi kufanya mambo yote wakati mmoja. Kwa hiyo taasisi husika, idara ya michezo, tunashirikiana nao katika kukuza utalii wa michezo hususan kwenye mpira. Kwa hiyo internally tuwe na activities za kuwavutia wageni kuja hapa na externally kujitangaza kwenye activities zinazohusiana na hiyo. Jingine, utalii wa mikutano. Kama Kama tunavyoona hivi sasa Zanzibar imekuwa kivutio cha kufanya mikutano mingi hapa. Kwa hiyo tupo katika pia kwenye jitihada za kujiunga katika taasisi ambazo ukishakuwa memba unaweza kubid ukavutia mikutano hapa ya kimataifa. Kwa hiyo tunatarajia baada ya kujiunga na taasisi hiyo ambayo ipo Uingereza, tutaweza kubid pia hii mikutano ikaja ikaweza kufanyika hapa. Na tunaona pia hoteli zinaongezeka ambazo zina offer, zinatoa huduma hizi za mikutano. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko kwenye cap ya kuweza kuhost watu 1000 kwa wakati mmoja, ambayo tunatarajia ndio itakuwa Golden Tulip Airport. Sasa hivi ule ukumbi waliokuwa nao wanafikia wageni 600, lakini kama mnavyojua pembeni yake wanaendelea kujenga. Kwa hiyo tunatarajia pale wataweza kufika mpaka wageni 1000 kwa sehemu moja, ukiachia kuwa tuna kumbi nyingine ndogo ndogo mjini na pia mashamba. Kwa hiyo kiujumla, naweza kusema kuwa tumefanya juhudi za makusudi kuweza kuitangaza Zanzibar kuwa sio tu beach destination, lakini pia tuna aina nyingine za utalii. Na kama nitarudia tu kidogo huko nyuma, kuna utalii, kwenye utalii wa michezo tuna kite surfing. Huku East Coast ni sehemu ambayo wanakuja watu wengi kufanya kite surfing, na ni mchezo ambao unajulikana kimataifa. Na uzuri wa kite surfing ni kuwa una seasons 2 mpaka 3 kwa mwaka. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaoishi tuseme Dubai wanakuja Zanzibar mara 2 mpaka mara 3 kwa mwaka kuja ku kite surf tu. Kwa hiyo hiyo ni mfano mzuri wa kuonyesha kwa ukiwa na activity maalum ambayo inaweza kuvutia aina ya watalii maalum, wataweza kuja Zanzibar zaidi ya mara moja, kwa sababu takwimu zetu zinaonyesha kwa wageni wengi wanaokuja Zanzibar hawarudi tena kwa sababu tofauti. Kwa hiyo na moja sababu hizo ni kuwa yani ni beach destination tu. Kwa hiyo kisha kutoka hapa atakwenda kwenye beach destination nyingine. Kwa hiyo ili tuweze kuwavutia waweze kuja tena na tena, lazima tuna activities za kuwafanya sasa waweze kuja. Na mikutano ni mojawapo. Mara nyingi watu wakija kwenye mikutano, baada hapo na wanapendelea kutalii. Hivi karibuni kulikuwa na mkutano ule waandishi wa habari wanawake ambao ulivutia waandishi wa habari kutoka nchi tofauti. Ile pia na baada hapo tukawatembeza, wakaenda wakafanya activities tofauti. Kwa hiyo ile pia inasaidia kuitangaza nchi.
Kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi, serikali imekusudia kuzalisha ajira 300,000 katika kipindi cha miaka 5 chini kupitia sekta ya umma na binafsi chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mpango wa uchumi wa buluu umeibua mjadala mkubwa kwa wataalamu wa uchumi na biashara kutokana na miradi mikubwa ya uwekezaji inayoendelea kujitokeza ikiwemo ujenzi wa hoteli katika visiwa vidogo 17 katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.